Kikuyu hoi! Kikuyu hoi! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatũrĩrio nĩ Kasongo mena Kimani wa Ichung'wa mũkeyũmia. Ona ni ndĩũmĩtie wakaitu wa kairĩtu hapa Kikuyu. Riggy G amefika. Huyu msaliti wa jamii yetu Kimani Ichung'wa alisema Riggy G asifike Kikuyu. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Hapa ni Kikuyu, hapa ni Kikuyu. Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. E muciĩ kana ndarĩ mũciĩ? Ni akaribishwo pio. Wangapi wanamkaribisha Riggy G? Wanamkaribisha Riggy G. Bas, watu wa Kikuyu, nataka kuuliza chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Si ni ile ya kusikiza ground? Tusikiza ground, tusikiza ground. Hapa Kikuyu munasemaje? Munasemaje? Kikuyu munasemaje? Watu ya Kikuyu munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naomba wale wako na mabango muweke chini. Wale wako na mabango muweke chini ndio tuweze kuelewana. Watu ya Kikuyu, mnajua mwezi 2 iliyopita nilijaribu kuja hapa, polisi wa hapa Kikuyu wakapangwa na Kimani Ichung'wa, wakapiga wananchi, wakanyang'anya hao mali yao, wakashika akina mama na nguvu, wakanipiga tear gas, wakanipiga risasi. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, leo tumefika hapa Kikuyu tuongee na watu ya Kikuyu. Harambee! Harambee! Watu ya Kikuyu ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Huyu msaliti wa jamii yetu, huyu Ichung'wa, anasema ati hapa nyinyi ni watu ya UDA. Hapa iko mtu ya UDA? Iko mtu ya Kasongo? Ati Ichung'wa anaambia Kasongo ati hapa ni kwake. Kasongo hapa ako na kura. Mumemalizana na yeye kabisa. Harambee! Wewe Kasongo, tuko na shida na wewe hapa Kikuyu. Wakati ya Gen Z protest, mkiwa na Kimani Ichung'wa, mulituma wakora na polisi wakachoma maduka, wakaharibu vitu ya wananchi, wakaiba bunduki, wakachoma koti, mkawekelea watoto wetu, mkawapeleka kotini. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni kutumia Kimani Ichung'wa kuharibu mali ya watu ya Kikuyu, na tuko na shida na wewe. Harambee! Harambee! Watu wetu, muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Kuna kura atapata hapa Kikuyu? Kasongo atapata kura Kikuyu? Iko kura atapata Kikuyu? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nauliza watu wetu, ukiangalia leo pale Nyamakima, pale Tom Mboya, pale Accra Road, pale Kirinyaga Road, KRA wameongeza container kutoka 2.5 million mpaka 3.2 million.
Na ile ya nguo kutoka 4 million mpaka 6 million. Na yule mtu ameletwa KRA juzi anaitwa Aden, anaongelesha wafanyibiashara kwa WhatsApp ndio wasiende kotini. Ile tabia alikuwa nayo State House ya kutoa watu kwa WhatsApp group ameileta KRA. Wewe Commissioner General, ukitaka kuongea na walipa kodi uandikie official letter, wacha kutuma WhatsApp messages ndio watu waweze kwenda kotini. Mimi naambia wale consolidators, msikubali kulipa hiyo kodi mpya, na huo mgomo mumepanga ya Ijumaa, Riggy G na Wakenya tunaunga mkono, kwa sababu hiyo kodi Kasongo anaiba, anaenda kuhonga wafanyikura. Harambee! Hiyo kodi Kasongo anachukua ndio anapatia Ichung'wah na Soprano kuhonga wananchi. Na mimi nitaka niseme, Kasongo, wewe umeharibu kila kitu katika dunia hii. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameleta goons hapa Kikuyu? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nitangaze nikiwa hapa Kikuyu, ambaye ndio jina ya jamii yetu. Hapa Kikuyu ndio Kasongo hatafikisha kura 500 katika Kikuyu constituency. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons, hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako, wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu. Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu. Harambee! Ninaambiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anazunguka hapa kutafuta vijana awapatie pesa ya Kasongo ati waumize akina mama. Vijana wakachukua pesa wakazima simu, wakasema hawezi kubali kuumiza Wakikuyu wenzao. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, tulipata shida kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ngoja nitamsaidia, sawa, nimeona. Haya, nitamsaidia huyo kijana. Haya, sawa sawa, nitasaidia kwa hiyo maneno. Thank you. Hiyo maneno nitasaidia. Watu wa Kikuyu tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Huyo Waithera nitamsaidia, ni sawa, nitamsaidia, si ndio? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na kuchunga maslahi yetu, chama yetu ya DC. Wacha nione watu ya DCP, watu wetu wa Kikuyu. Tulipata shida kwa kwenda kwa wasaliti wa jamii yetu, wale ambayo wamenunuliwa na Kasongo, wakauza jamii yetu, wakatuuza kama bei ya jioni. Kasongo akatuhangaisha, akaua Gen Z, akaharibu biashara yetu, akaongeza kodi, akaongeza pesa ya hospitali, akaharibu uchumi wetu kwa sababu ya wasaliti wa jamii yetu. Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe Kimani Ichung'wah, ni msaliti wa jamii yetu. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende, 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 aende? Basi mimi nataka kutangaza Operation Fagia hapa Kikuyu, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! UDA, Wheelbarrow, Takataka ya siasa, kasia ya siasa, Kimani Ichung'wah, Wamuratha, Soprano, Kasongo na Kasongo wa Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah afagiliwe aende nyumbani? Harambee! Hata huyu Kasongo, ngoja kidogo fufusera, hata anapanga kugawanya mlima. Hata Kimani Ichung'wah anamwambia hata atoe Kiambu kwa mlima, inawezekana? Wewe msaliti Kimani Ichung'wah, mlima hapana mipaka, mlima ni jamii. Sisi ndio mlima, sisi ndio mlima, na mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Ati anatumia mtu anaitwa Soprano, yule alimsaidia kuua Gen Z. Kasongo na Soprano ndio waliua Gen Z, na wewe Soprano uko na damu ya Gen Z. Ati sasa anamwambia Soprano ati agawe mlima. Soprano hata sauti ya kugawa mlima huna. Ati ikiambiwa agawe mlima ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Mimi nimeambiwa na rais nimsaidie kugawa mlima, tunataka tutoe Kiambu kwa mlima. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko, aende asiende? Wangapi nasema Soprano aende? Andũ a nyũmba itũ, vuvuzela kidogo, ke twarie cia mũciĩ, nĩguo twarie cia mũciĩ, nyũmba ĩcire kana ndĩgacire. Andũ aitũ, ndoka Gĩkũyũ, ngoro yakwa ĩinamĩte tondũ maũndũ marĩa mothe Ruto atũbangĩire makũnyarira rũrĩrĩ, makũnina Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ, mabangagĩrwo gũkũ Gĩkũyũ nĩ Kimani wa Ichung'wa. Nĩwe ũmũteithagia kũnyarira nyũmba itũ, nĩwe ũmũteithagia kũbuta Mũgĩkũyũ gwa KRA, nĩwe ũmũteithagia kũbuta Mũgĩkũyũ jeshi, nĩwe ũmũteithagia kũnina biacara cia Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na gũtirĩ kũingata Ruto tũtige Kimani wa Ichung'wa, gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Kimani wa Ichung'wa na Ruto no nginya mainũka hĩndĩ ĩno. Nĩ twaiguithania atĩ mũndũ ũrĩa ũkunyanĩire nyũmba itũ, mũndũ ũrĩa wanyitirwo nĩ Ruto akĩrwo ingata Rigathi wa Gachagua nĩgetha rũrĩrĩ rũninwo rwage mũtongoria nĩ Kimani wa Ichung'wa, akĩnengerwo mbeca nĩ Ruto ahe ambunge maingate wa Gachagua rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ mũtongoria. Magoti marĩa mothe mongereirwo andũ, Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũrehaga mbunge. Biacara iria ciothe ihingĩtwo cia Gĩkũyũ, cia Mũgĩkũyũ, Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũtwagĩra Ruto listi ya itonga ciothe cia Gĩkũyũ, akauga ũrĩa ikũninwo. Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ gakũnia ka rũrĩrĩ, nĩ kunda ngũtũme ya Ruto, no nginya ainũke. Kimani Ichung'wa nĩ asiende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wa? Nataka nimkaribishe kijana yangu, kijana Gĩtungati, kĩmwana kĩa rũrĩrĩ, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas, Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Hebu niombe wenye mabango hapo waweke chini ndio naona na watu wako wengi. Gai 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 gai. Hebu weka hii chini. Hebu weka ile ingine chini. Ndio niona gai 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 gai. Walisema hatutafika Kikuyu, hapa ni wapi? Walisema hatutafika hapa ni wapi? Kikuyu oye!
Bas Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione tunasema aende, aende, aende. Basi watu wetu wa Kikuyu, mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Mimi nataka niwaulize, mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mnaniona sawa sawa? Anyolewe asinyolewe?